Au fungu la ukariri ambacho linatoka katika Mwanzo 2 sura ya 3. Mungu anasema Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo mwanzo wa pumziko sasa, namna ambavyo Mungu ameipangilia pumziko, kwanza tunaanza kuipata katika siku ya saba, ambapo baada ya uumbaji Adam na Hawa wameumbwa siku ya sita. Siku ya saba hata tuseme hawajafanya kitu cha kuwafanya wachoke zaidi na kusema dao dhambi hata ijaingia ulimwenguni, tuseme labda miili imechoka kwa kazi walizokuwa wanafanya kwa siku moja hapa toka waumbwe, hapana. Ila wanakutana na pumziko ambalo imepangwa siku kabisa kwamba hii siku nyinyi mtakuwa mnapumzika. Sasa hicho ndio kitu ambacho tunaenda kukiangalia juma hili. Siku nzima kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Alhamisi tunaenda kuangalia hili pumziko. Kwa hiyo siku ya Jumapili tunaanza na kichwa cha somo kinachosema mwanzo wa pumziko. Siku ya Jumatatu tunaenda amri ya kupumzika. Siku ya Jumanne tunaenda kujifunza mazingira mapya, na siku ya Jumatano tunapata sababu nyingine ya kupumzika tofauti na ile ambayo tumeizoea katika kitabu cha Kutoka 20. Lakini pia siku ya Alhamisi tunaenda kuangalia sanamu ya kuitunza Sabato au pumziko lenyewe, tutalifaidije au lina faida gani kwetu, ni jinsi gani ambavyo tuwe ili ile faida au ile kile kitu Mungu alichokisudia ndani ya siku hiyo tukipata. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa nitaanza kukaribisha mchango wa kuhusiana na mwanzo wa pumziko. Wewe unavyofikiri ilikuwa ni lengo gani au pumziko ambalo Mungu amelianzisha siku ya saba, alikuwa amelianzisha kwa muktadha huu? Na kipi ambacho kimekugusa wewe sana katika siku ya Jumapili tunapozungumzia mwanzo wa pumziko, mwanzo wa Sabato, uumbaji wa Sabato, Mungu alivyotenga siku ya Sabato akaibariki, akaitakasa? Niwakaribishe kwa mchango.
Mi katika somo la Jumapili anasema mwanzo wa pumziko. Nimejifunza kwamba Mungu katika somo la Jumapili anaelezea kwamba vitu vyote ni kweli alitamka, lakini alipofika kwa mwanadamu akakaa chini akatengeneza tope ili amtengeneze mwanadamu. Na ndipo alipomaliza akaona vitu vyote alivyovifanya na kuviumba ni vyema sana. Ndipo ambapo aliweza kuiweka hii siku ya Sabato kwa ajili ya pumziko la mwanadamu. Yaani cha pekee ni kwamba alikaa chini, vitu vingine alitamka tu, alitamka. Kwa hiyo naona hapa jinsi mwanadamu alivyokuwa ni wa thamani mbele za Mungu. Maana ni kitu ambacho aliona kwamba lazima akae chini aweze kukitengeneza kwa ufanisi. Ni tofauti na vingine alivyotamka. Miti alitamka tu, akatamka, lakini mwanadamu akakaa chini akaweza kumuumba.
Kwa hiyo mimi naona hapa kwamba mwanzo wa pumziko ilikuwa inatukumbusha uumbaji wa Mungu. Mungu aliumba dunia, nchi na dunia kwa muda wa siku 6 na akapumzika siku ya Sabato. Kwa hiyo mwanzo wa kupumzika inatukumbusha kazi ya Mungu aliyoifanya. Na Sabato yenyewe ni alama kutukumbusha kwamba Mungu alifanya kazi. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu alivyowakomboa wana wa Israeli kutoka kule utumwani. Aliwatoa utumwani kwa sababu kule walikuwa wakifanya kazi hata siku ya Sabato. Kwa hiyo aliwatoa kule ili wakaitunze nini? Sabato. Kwa hiyo na sisi leo tunapaswa kuitunza Sabato kutoka katika utumwa wa nini? Wa dhambi. Sisi tuko katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo tunapoitunza Sabato tunaonyesha ni ishara ya ukombozi. Mungu ametukomboa kutoka utumwa wa dhambi kuingia katika uzima wa milele. Asante.
Pumziko, pale ambapo Mungu aliitenga siku ya saba kwa ajili ya pumziko, akaibariki, akaitakasa. Pale ambapo wanadamu waliambiwa wasifanye kazi yote katika siku hiyo, Adam na Hawa walivyoumbwa, pale walipoanza kuacha kufanya kazi zao na kufuata kile ambacho Mungu amekisema siku ya saba, huo ndo mwanzo wa pumziko. Na tunaona hichi sio kitu ambacho Mungu labda alikifanya kwa ghafla baada ya kumuumba Adam na Hawa. Hapana. Ni kitu ambacho Mungu alishakiweka na alishakidhamiria kukifanya. Ukisoma juma la uumbaji, siku ya kwanza Mungu aliumba siku. Siku zilizoumbwa ni siku saba. Na zile siku saba tayari Mungu alishazipangilia, akajua kwamba siku sita nitafanya vitu vingine vyote, nitaumba vitu vingine vyote ikiwemo na mwanadamu, lakini siku ya saba sitomuumba au hata sitafanya kitu chochote kile. Na ndio maana anasema siku ya sita Mungu aliona vyote alivyoviumba kwa ni nini? Ni vyema, kwa sababu kila alichokidhamiria kukifanya tayari alishakitimiza. Kwa hiyo siku ya saba haikuja kwa bahati mbaya au hakufanya tu kwa kujisikia. Alishadhamiria kwamba huu ulimwengu ninaoumba Lazima niwape siku ya pumziko. Mwanadamu naye muumba lazima nimpe siku ya pumziko. Na hapo ilikuwa ni hata kabla ya dhambi kuingia. Sasa tukija katika siku ya Jumatatu, tunaenda kuangalia amri ya kupumzika. Hapa tunaangalia muktadha wa kupumzika katika maisha ya dhambi. Baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, sasa kupumzika kule ambako Mungu alikuwa amekuumba toka kabla ya dhambi, alipomuumba tu Adam na Hawa, kumekuwaje? Mungu amesema nini juu ya ile siku ambayo aliiweka hata kabla ya dhambi? Ndio tunaenda kuangalia siku ya Jumanne. Na siku ya Jumatatu imejikita hasa katika Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11. Pale amri anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ile amri ya Sabato inatupa mwanga, inatupa bado, inatukumbusha bado ya kwamba Mungu ana lengo na sisi katika siku hiyo ya Sabato. Hata baada ya kuingia kwenye nini? Kwenye dhambi, bado hajatuacha. Bado yupo pamoja na sisi. Bado kusudio la Sabato alilokusudia kwa mwanadamu hata kabla ya dhambi bado liko pale pale na anahitaji mwanadamu alifikie.